Kama Murathe na wengine wao wengi kwenye wanaongea ni kama wanaongea kwa niaba ya rais. Nataka rais mwenyewe aongee kwa niaba yake. Hao wakora hata ukichunguza vizuri hata hawajai kutana na rais kwa hivi karibuni. Na maneno mengine au ukienda kunywa pombe, unajua kuna kitu nilisema juzi, mkikunywa pombe na mtu, kuna urafiki mara mingi. Kuna urafiki ya familia, kuna urafiki ya biashara, alafu kuna urafiki ya baa ya upotevu. Usiende urogote maneno yenye mnaongea kwa baa yenye kila mtu anasatoa maoni kulingana na wae vile imechomeka kwa sababu ya yeye chang'aa umekunywa, unalete kwa wananchi wa Kenya. Unajua huyu Murathe alikuwa amekuwa bankrupt. Na ndio mimi naambianga nyinyi hata hao wachachusi wa Kenya wenye wanasema ati wanafanya investigation, sijui wanataka kuangalia huyu aliiba nini, yule alifanya nini. Wale watu wangekuwa wamekuwa kwa committee, wangekuwa wamefungwa, Murathe angekosa kuwa mmoja wao. Kwa sababu Murathe alikuwa bankrupt. Murathe hajana record yote ya biashara. Mimi leo Sudi kuniuliza niko na record mzuri sana kutoka nikianza kuokota makaa. Nikakuja nikauza matunda. Nikakuja nikapanga stage. Nikakuwa conductor, nikakuwa driver, nikakuwa broker ya mashamba na nikakuja namna hiyo nikanunua magari nikiuza. Niko na kitu ninaweza ongea, lakini Murathe ni watu hawafai kutuongelesha kama Wakenya. Mzee Atwoli anafaa angekuwa ameenda retire kuchunga watoto wake. Sasa kila siku ni kutumia jina ya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta amesema hii, Uhuru Kenyatta amesema ile. Nilikuwa naona mama ingine pia hapo, rafiki yangu, sitaki kusema yake sana kwa sababu tuko na urafiki na yeye kutoka hapo zamani. Ule women rep wa Murang'a, Sabina Chege. Sasa wamekuwa recruited hapo chini, lakini huyo sitaki kusema sana kwa sababu huyo ni sambuli moja na kina Shebesh, hiyo tuache, ni watu wadogo. Najisikia kwamba Jubilee, my friend, mngekuwa mmetoka jana sio leo. Kwani mnatisha sisi ni nani ni bibi ya nani? Nani ni bibi ya nani hapa? Nani yako na mimba? Ukitaka kutembea tembea, don't ask. Unauliza nini? Si upange yako, panga useme sisi tunahama Jubilee. Lakini sio ukuje utuambie ati sisi tunahama tuende wapi? Tu wai Jubilee, na uchaguzi inakuja ya Jubilee March. Ule mwenye atapata hiyo uongozi ndio huyo tutampigia makofi na tutaongoza, tutafuata yeye kwa kuongoza. Lakini hiyo hao wacha niambie Wakenya ukweli. Hii Kenya ya watapeli ni wengi sana. Ukiona hao mrengo hii ya kina Matiang'i, ya kina Kibicho. Hiyo watu wanaenda kuchukua pesa wa Kenya hapo OP. Hii group yote hii wajumbe hii wanajiita sijui kieleweke. Those are conmen. Halafu wanataka ku turn tables ati wale mwizi ni ule ndio mwizi. Wameharibia Uhuru jina mpaka hata mimi sijui kama Uhuru, mimi sijui, that's why mimi naomba Uhuru naambia si uongee hata siku moja tujue ukweli iko wapi. Hao brokers wako wamekuwa too much conmen. Kila siku wanaongea vitu yenye ukiangalia TV unasikia kufunga TV. Mimi siku hizi siangalii news. Na hata sisomangi gazeti. Ninaangalia kwa mtandao kidogo nimejua headline imesema nini nini nini. Halafu ma headline yenyewe hata nyinyi watu waandishi wa habari mko na ma headline nyingine ya ajabu. Kuna vitu inafanywa muhimu dunia hii lakini mnawekanga headline zingine unaangalia ndio muuze gazeti lazima uweke jina ya William Ruto. Hii Kenya iko na shida. Ni squatter kwa Jubilee. Tuju ni mtu tulileta yeye kama face of Kenya. Unajua mimi nasemanga vile iko. Tuju anawatuambia nini? Tuju alikuwa na chama yake. Na sitaki kuongea kuhusu Tuju leo, sikuwa nataka kusema, lakini uchaguzi ya Jubilee inakuja. Ha? Tuko tayari. Sisi hatuhami Jubilee. Maneno yote unaona kwa mtandao hii ya kusema ati William Ruto anahama Jubilee, hiyo ni ndoto ya kuotea mbali. Ni hao matapeli. Kibicho analipa watu wenye wanatengenezanga fake accounts. Kwa miaka mpya, badala tuambie Mungu asante kwa nchi yetu, tuseme jameni, tutakaje tubadilishe nchi 2020? Wakenya wetu wameteseka, watu ya River Road wamefunga maduka, watu wa mitumba wamefunga maduka. Mimi ni rafiki ya wanabiashara wadogo na ninaelewa ni nini ninasema. Kazi yenu ni kuzunguka hapa na kusema nani atakuwa hii, tusukume Uhuru akuwe prime minister, na Uhuru mwenyewe hata hajasema kama anataka kuwa prime minister, si ajitokeze. Uhuru ni mwanaume. Anaweza jitokeza na aseme mimi nataka hii, nataka ndio sasa tuambie yeye hapana ama lakini mnaonesha zaidi. Na nilisema hivi, sisi ndio wenye Jubilee. Hata Uhuru akitaka kitu atuite, tuta negotiate na yeye, atuambia sasa mzee wewe unatoshana na hii, wachana na hii. Lakini sio nyinyi kuja kutulecture kila siku, oh sijui ile, sijui hapana. Nataka tuambie hao wanafiki, vichwa kubwa, tumbo imejaa mafi ya Wakenya, mheshimu Wakenya na mtuheshimu. Wakenya hawezi teseka hivi. Saa hii Kwa constituency yangu peke yake niko na zaidi ya watu 500 wanauliza watalipa fees aje? Hawana hata transport peke yake. Halafu mnakuja mnaongea hapa maneno kubwa kubwa. Oh, sijui ile. Sijui yule alifanya nini? Sijui tupangie huyu. Kila mtu afanye kazi yake bwana, na tuheshimiane. Na sisi hatuwezi nyamaza. Hatuwezi nyamaza, lakini hii 2020 mimi nataka niombe crew ya Jubilee ya kwamba tushikilie huyu president na tuombe Mungu atoke kwa mkono wa watapeli. Watapeli wamezunguka yeye wengi sana, conmen. Wakiongozwa na watu kama kina Atwoli, akina Murathe.